E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado hapa na mashabiki kwa Hamisa Mobetto wamejitokeza na kuanza kila mmoja kufunguka lake. Baada ya Hamisa Mobetto bwana kuwa amesema kuwa maswali yote ya majibu ambayo watu walikuwa wanayahitaji, kwamba maswali yote ambayo watu walikuwa wakijiuliza bila kupata majibu, Hamisa Mobetto tayari anasema amezungumza kwa Mange Kimambi. Kwa hiyo watu waende huko wakasikilize hiyo interview. So baada ya kuwa Hamisa Mobetto bwana kaposti kwa mashabiki zake kwamba bwana waende kwa Mange Kimambi wakasikilize kuhusu hiyo interview ambayo Hamisa bwana akaweza kuifanya. Huyu akaja akasema pia kwamba niko screenshot inakataa ndo kuweka tusiibe tukiposti, sijui maana gani wewe. Yakaja akasema Hamisa bwana ni mwanamke na nusu. DIAMOND Platnumz ni mjinga sana. Kwa sababu kwamba wewe ndo mjinga, anasema kwamba kwa nini umtukane mwenzio? Wewe ushawahi kuona DIAMOND Platnumz anakataa damu yake? Wacha kutukana watu. Lakini pia kwamba watu wacha kutukana watu bila sababu. Yakaja akasema kwamba DIAMOND ni mjinga sana. Kwa sababu kwamba pia wewe ni mbwa. Anasema kwamba wacha kutukana watu pumbavu wewe. Yakaja akasema kwamba kakuumiza na wewe nini dia. Yakaja akasema mwanamke usizae na mtu kama hamjaelewana au kuona au kuoana, full stop. Surprise will always disappoint. Yakaja akasema kwamba siku DIAMOND Platnumz akiongea tutamuomba msamaha. Yakaja akasema sasa DIAMOND hataki mkubaliane na hali. Anasema kwamba nenda ukamlilie Rick Ross. Yakaja akasema kwa hiyo umeenda kushtaki kwa Mange Kimambi ndo kwamba wewe ndo kwamba we ni zombi haujui. Kwamba ndo kwamba we zombi haujui atamlea mtoto ama? Yakaja akasema hata asipomlea Hamisa anajiweza, ila bora mjue ukweli, si mlisema aseme ukweli. Yakaja akasema binadamu wengi hawajui wanachokitaka, achana naye. Kwa sababu kwamba waja hamna jema, Hamisa Mobetto hahitaji msaada wao. Mlitaka ukweli kaongea. Yakaja akasema nadhani Hamisa hana hela ya ada. Yakaja akasema kwamba she just told her story. Si kashtaki. Kama ni kushtaki si wangeshtakiana serikalini. Yakaja akasema kwamba umeongea vizuri sana Hamisa, una akili nyingi sana Hamisa. Yaani hautumii nguvu lakini shwa. I can't wait for part 2. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ila Hamisa bwana ana kifua cha kunyamazia mambo aisee. Mimi siwezi. Huyu akaja akasema kwamba hiko sio kifua. Hana njaa kama mwanzoni, uone alienda mpaka mahakamani. Yakaja akasema pia kwamba nimejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwako leo. Anasema subira na kumwamini Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Anasema kwamba ni key way of life. Yakaja akasema Hamisa, Hamisa nimekuita mara tatu. Wewe dadangu, Mungu akulinde wewe, awe ngao yako mbele ya adui zako. Anasema njia za adui zako ziwe na utelezi. Tunakupenda sana, Mungu akutunze na milango ya baraka ikafunguke siku zote katika maisha yako. Yakaja akasema kwamba Mungu yupo nawe Hamisa, Mungu wetu ni mwaminifu. Dailani Kaniliza anasema wewe ni mwanamke na nusu. Yakaja akasema pia kwamba habari ni kweli kabisa, ni mwanamke na nusu kwa kuwa ni mvumilivu, ila issue kama hizi ni vyema kusikiliza au pande zote mbili. Maana hata naye ni binadamu, ana mapungufu yake, na kama amemsikiliza vizuri kipande alichoongea kuhusiana na kujiingiza kimahusiano na DIAMOND pale, alitakiwa kumbana waweke makubaliano. Na hapo wazungu ndipo wanapotuzidi, maana alimkuta mwanaume tayari ako na mahusiano yake na tayari ana familia yake. So pale ndipo ambapo alitakiwa ajihakikishie na kuthibitishiwa na uzuri hayo mahusiano ya huyo mwanaume alikuwa anayajua, maana yalikuwa wazi. Sasa yeye anaambiwa na anamtaka kabisa kwamba mwanaume amekwambia kwamba sasa yeye anaambiwa na anatamka kabisa kwamba mwanaume amekwambia.
anataka kuachana na Zari kwa sababu hawako kwenye maelewano mazuri, na wewe hapo hapo nakubali na kubeba mimba kwa kujua kabisa bado hawajaachana, na ndio maana alikuwa anaficha siri. Yakaja akasema kwamba nimesikiliza nimelia sana ise, kwa sababu kwamba hata mimi part 2 nimelia kwa sauti. Anasema kwamba ndio unajiita kioo cha jamii. Yakaja akasema kwamba Hamisa upo vizuri sana, yaani hapo natamani ifike kesho nisikilize part 3, mambo ni moto. Yakaja akasema pia kwamba umefunguka mpaka media za bongo wataona wivu. Yakaja akasema Hamisa umefunguka mpaka basi mambo yote wazi. Kwa sababu kwamba nimesikiliza interview pati zote mbili. Hamisa wewe ni mwanamke na nusu. Allah atakulipa kwa kila ulichopitia. Inshallah mbinguni hesabu malipo. Mbinguni ni hesabu, malipo ni hapa hapa duniani. Yakaja akasema hii funguka imeniliza ise. Yakaja akasema kwamba ulikuwa huna haja ya kuposti hiki kitu kwa maneno uliyoyasema kwenye interview. Kwa sababu kwamba nawashangaa wanaobishana na majibu yako. Basi watunge interview yao kwa kweli. Anasema kwamba azifu wao ni wewe. Aisee, shikamoo watu wabishi duniani. Yakaja akasema pia kwamba nimeangalia interview nimepata majibu. Anyway, nauza nguo nzuri za kike. Yakaja akasema kwa story yako nimejifunza usione watu wana raha usoni, moyoni wameficha mengi sana na wamevumilia vitu vingi. Yakaja akasema sawa my sister, kwa sababu kwamba go Hamisa go. Akusimamie Mungu, Allah akusimamie zaidi, uzidi kuwaka hata kwenye giza inshallah. So ndio hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.